Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania TNMC limepiga kambi ya takribani siku 7 hapa mkoani Mbeya. Lengo la ziara hii ya kikazi ni kufanya ukaguzi kwenye vyuo vinavyofundisha taaluma ya uuguzi na ukunga, vituo binafsi vya kutolea huduma za uuguzi na ukunga, sanjari na kukusanya maoni kutoka kwa wanataaluma juu ya sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010. Katika ukaguzi huu hapa jijini Mbeya, wanakutana na uvunjifu mkubwa wa taratibu za uendeshaji wa vituo vya kutolea huduma za uuguzi na ukunga katika kituo kimoja.
Toa hiyo, toa hii, toa hii. Hii hapo, hii hapa. Wewe. Hizo dawa Inox iliyoandikwa Inox box zote mbili, hiyo na inayofuata. Hiyo. Nipe. Imexpire Novemba 23. Yaani mpaka kwanza chafu yani.
Hizi zilizo expire zote tuzinani hapa.
Novemba 23.
Na nyingine hii hapa.
Sawa. Ukifungua vituo mtasema tumeonewa. Na expire
Naomba hizi. Na hiyo na hii. Na hii.
22. Dawa bado ziko huko. Kwa mnawapa wagonjwa dawa ambazo zina expire kweli? Eh? Eti mkishtakiwa mtasema tumeonewa. Dawa ime expire 22, 23, 24. Mko serious kweli? Tunasemaje tuajiri watu kwa ajili ya kupima stool? Tunahitaji kupima stool kwa mama mjamzito?
Hamna, hamna,
Eh? Sasa wa nini? Au mnapima shughuli ya biashara? Mnafanya biashara?
hapana.
Ila wanaopimwa ni wakina nani? Ni wajawazito tu, afu baada ya kupimwa majibu yake naye anaenda kuyasoma.
Sogea kwa huku.
Umeelewa? Huyu amepima stool.
Sogea kwa huku.
Majibu nani anayasoma?
Aliandika na mara kipimo.
Yupi? Nani aliyeandika? Nani anakuwa amemwandikia kipimo?
Mm.
Wewe unamwandikia stool. Alafu unasoma stool. Alafu unampa dawa gani?
Au majibu mnarudisha kwa daktari?
Daktari anakuja lini na lini?
Dokta hapa waga anakuja Jumatatu na Ijumaa.
Daktari nani?
Ni nesi Pasodo.
Msinichanganye. Huyu kasoma na wewe umesoma.
Wewe umesoma, huyo kasoma.
Niambie daktari nani anayekuja? Anaitwa daktari nani? Yaani huyu asimjue daktari? Wewe umeajiriwa hapa tangu lini?
Mimi
Una miaka mingapi hapa?
mwaka jana.
Ndio maana anataka kuficha madudu kwa sababu anafahamu. Daktari nani anakuja? Anaitwa daktari nani?
Alikuwa anaitwa Libi, lakini toka alivyokuja ilikuwa ni mara moja, sijamuona.
We.
Baada ya kujiridhisha na kubaini makosa ambayo hayavumiliki kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa vituo hivi, maelekezo hapa ni kukifunga kituo mpaka mmiliki atakapoweka mambo sawa. Naam, zoezi hili linatekelezwa.
Usipige nje.
Kwa sababu kutoka hapa mpaka kwenye
Sasa
Fungua.
Kutoka jijini Mbeya, hii ni TNMC Habari.